Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bila kueleza time bwana, issue nzito inayomhusisha Harmonize pamoja na bibi Kajala Frida Masanja pamoja na Paula. Bwana Harmonize jioni ya leo ameweza kuruka Insta live akimpigia Kajala na kuweza kumwomba msamaha, basi aweze kumsamehe kwa yale ambayo basi aweza kumfanyia. Ameweza kukiri kwamba anaomba msamaha kwa mara ya mwisho. Hivyo basi ameweza kumwaga machozi. Harmonize bwana ameweza kutoa machozi siku ya leo akiwa Insta live akimpigia Kajala akiwa na mwanae Paula. Sasa Paula ameweza kushangazwa na tukio hili ambalo Harmonize ameweza kulifanya, kumwaga chozi mbele ya mamake pamoja na yeye. Sasa tendo hili hapa mashabiki wameweza kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine kwamba Harmonize ameweza kupagawa, ameweza kupata pagawa kwa Kajala, wengine wakidai kwamba mbona tayari ameshaanza kuzeeka, lakini Harmonize amekuwa akikangania penzi kwa Kajala. Hivyo basi na kuweza kumshangaa Harmonize, lakini wengi wao wameweza kumsifia Harmonize na kuweza kumwambia amekuwa ni mwanaume ambaye bana amekuwa akijituma na akipambania kile ambacho anakihitaji, yani kwa nguvu zote amekuwa kati tamaa, tofauti na wanaume wengine ambao wamekuwa akikata tamaa. Sasa hii leo ila imekuwa ni too much sana kwa Harmonize kuingia live akimpigia Kajala, ukiongea live na Kajala kupitia Insta story. Sasa hii imekuwa ni too much na imekuwa ni trending katika siku ya leo kwa hii jioni. Sasa Paula alichoweza kukifanya ni kuweza kumuuliza Harmonize bwana analizwa na nini? Yani akitaka kwamba Harmonize ajieleze upya katika issue nzito ambayo basi amekuwa akiomba msamaha kuhusiana na yale ambayo aliweza kumkuta na ambayo ameweza kuyafanya kuwafanyia wawili hao, nazungumzia Kajala pamoja na mwanae Paula. Sasa issue imekuwa ni nzito sana na Harmonize alishindwa kuweza kujibu, badala yake akaanza kulia tu mpaka mwisho. Sasa nini mtazamo wako? Tupie maoni yako sehemu ya section na una mtazamo gani, kisha subscribe kwa nyingi zaidi.